Tahadhari kabla ya hatari.
Kabla ya hatari.
Na mtazamaji, uvaaji wa bangili za shanga hasa zile za bendera za mataifa kama Kenya zimekumbatiwa sana na sio tu humu nchini bali hata katika mataifa ya nje.
Na mtazamaji, na hii leo katika makala yetu ya Ulimbwende, mwanahabari wetu wa maswala ya urembo Fatma Bugu ametuandalia makala ya raha ya uvaaji wa bangili na haswa uzalendo. Nilikuwa nafikiria leo nayo ila sina. Hata hivyo tuyatazame makala.
Asilimia kubwa ya Wakenya wamekumbatia uvaaji wa shanga zilizotengezwa bendera na majina yao, ikiwa kitambulisho chao kila wanapotia guu.
Utakuta kwamba kama ni Kenya tumetengeneza kala nzuri ambazo ni za Kenya na inafanana, inaingiana vizuri. So mtu akivaa nchi yake, hata akienda nje, ukiangalia hata uhitaji kufanya kumidentify na kitu kingine, hiyo bendera tu yatosha.
Haitakuwa lazima ati mpaka ufika hapo uanze kujieleza ati mwenye unakutana na yeye ati unajieleza mbo tuwe ni mkabila gani. Yeye atasema tu ataona tu yeye hapo hivi anakuambia je, wewe ni Mkenya mwenzangu. Hadi hata kama si Mkenya, lakini kuna mwenye ataanza tu kuulizia, wewe ni Mkenya rafiki rafiki.
Nadhani katika ulimwengu mzima shanga ambayo inatembea ni shanga bendera ya Kenya. Hiyo tusiseme urongo. Hata sasa hivi tunaweza angalia vipindi tuko na Watanzania wanavaa shanga bendera yetu. Sisi nadhani ndo number 1 kwa bendera yetu kwa shanga.
Kwa mujibu wa tamaduni za baadhi ya jamii, kitambo ilikuwa nadra sana kuzivaa shanga hadharani, zikitumiwa na wanawake katika shughuli mahususi, ila tamaduni hizo zinaelekea kuzikwa katika kaburi la sahau.
Shanga ni pambo, japokuwa kitu ambaye nasikitisha sasa ni kuwa shanga zaonekana nje, na shanga uzuri wake ama thamani yake ni ule mume ulionaye ndio zile shanga zake, shanga zako yani kama mwanamke. Lakini ulimwengu wa sasa utakuta wasichana wengi wakitembea shanga zote ziko nje, huwa haileti shime.
Sasa tuko kwa generation nyingine tofauti, si ya kitambo. Unajua kitambo ilikuwa kama matabus nini, lakini saizi kuna hizo vitu. Kila mtu tu ameruhusiwa kuvalia.
Hivi sasa shanga zinavaliwa kama bangili mkononi, mguuni, kiunoni na hata shingoni katika shughuli mbalimbali.
Shanga ya mguu pia ni mapambo, hata mimi ninayo ya mguu, pambo la mwanamke, haina tatizo yoyote. Kwa hivyo bora, kwa mfano mimi yangu si lazima mtu aione, lakini bebi wangu na shanga zake special za nyumbani.
Kitambo sikuwa nashughulika nazo ama sikuwa nauza shanga za kiuno, lakini siku hizi watu huwa wanazipenda sana. Sasa inatubidi tuzitengeze.
Na kutokana na urembo huo, shanga zimekuja za aina ainati zinazotengezwa kulingana na mapendeleo ya mteja.
Zile events ambazo ziko na wanafunzi sisi huwa tuwapenda sana, utatupata pale kama na music festivals, mpaka kama National Music Festivals Nyeri tulikuwa. Hata wageni kutoka nje kama wazungu wakija nini, pia huwa wanapenda watoke na kitu hapa Afrika. Na sasa sisi tuko katika hiyo sekta, huwa tunawatengenezea.
Inaonyesha ile cultural na utamaduni original, inarudi katika mtu anajisikia kwamba originally inaleta ile cultural katika society.
Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.
Umesema unataka kuona shanga zipi? Mbona unaangalia mguu wangu jamani?
Ina maana gani hiyo ya mguuni hiyo?
Hii inamaanisha kwamba mimi ni kichuna na mimi shapatikana.
Naomba tuchukue pumziko fupi, maana ni michezo hii.
Mbona hujauliza kiunoni?
Tupate michezo ya kweli na Joshua Makori baada ya pumziko.